La amani Tanzania. Stori ya amani hapa ipo, ila mistake iliyofanyika kuna paragraph tatu tu ya hii.
Shule ya uandishi wa habari ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM imetoa mafunzo kwa waandishi wa habari mkoani Mtwara, ikiwa ni sehemu ya kuwaandaa waandishi hao kuelekea uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba mwaka huu. Hayo yamejiri leo katika ukumbi wa mikutano wa Bandari uliopo katika halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara.
Chaguzi mara nyingi kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kuna wanaandika tu ambacho wanasema wagombea, lakini hawalileti na sera za vyama vyao vinasemaje. Kwa hiyo tunaona ni changamoto unapoandika. Kwa mfano, mgombea atasema atajenga barabara. Je, sera ya chama chake ipo kwenye ilani ya chama chake ipo? Kwa sababu kama akiahidi atajenga barabara na ilani ya chama chake haisemi hivyo, hawezi kutekeleza hilo jambo. Na waandishi wa habari wamekuwa wakiripoti haya mambo bila kufuatilia baada ya uchaguzi. Je, huyu mgombea alitekeleza hicho alichokiahidi na kiko kwenye ilani ya chama chake? Hapo ndo kuna changamoto bado. Kwa hiyo tumewaambia watu wa Mtwara kwamba wajaribu kusoma sera za vyama vyote vya siasa, wasikilize matamko anayoyatoa mgombea na baadaye wafuatilie ametekeleza kwa asilimia ngapi. Hapa Mtwara tulikuwa tumealika waandishi 40 na mpaka nimeangalia kwenye attendance nimeona kama wanne hawajafika, lakini namba iliyofika inaridhisha sana. Waandishi 40 wakaja 36 au 37, ni namba kubwa sana. Tuna imani kwamba kama wamesikiliza mafunzo haya na kama watafanyia kazi, tunategemea kwenye uchaguzi mkuu ujao watafanya kazi vizuri, wataripoti kwa kuzingatia vigezo ambavyo tumewafundisha, na tunategemea kupata habari nzuri kuliko zilizokuwa zinaripotiwa mwanzoni.
Baadhi ya waandishi wa habari waliohudhuria katika mafunzo hayo wamesema elimu hiyo itakuwa na tija sana katika kuripoti habari za uchaguzi.
Wetu wa kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam sehemu ya shule ya uandishi wa habari na mawasiliano walifanya mafunzo haya kwa ajili ya waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali vinavyoripoti katika mkoa wa Mtwara. Lengo kubwa pamoja na kusubmit ripoti za chaguzi zilizopita, lakini vile vile ilikuwa kuandaa waandishi kuripoti kwa usahihi habari za uchaguzi katika uchaguzi mkuu unaokuja. Wote mmeona wametukumbusha mambo ya msingi ambayo kama waandishi tunatakiwa kuyazingatia tunapoenda kuandika habari za uchaguzi. Kubwa kabisa ni kuwa ni kuzingatia masuala ya maadili ya uandishi wa habari, kufanya balancing, kuvipa vyombo vyote ama vyama vyote nafasi ya kuzungumza ama nafasi ya kusikika wanapokuwa kipindi cha kampeni na kadhalika. Jambo lingine kubwa ambalo naweza nikasisitiza ni juu ya waandishi wa habari kufanya kazi kwa kuangalia maslahi ya umma, lakini vile vile kuangalia taaluma yao inataka nini kwa kuzingatia maadili. Tuna changamoto kubwa ya waandishi wa habari na vyombo vya habari sasa hivi kuandika habari kwa kuangalia hatima yao wenyewe binafsi, sio hatima ya taifa. Waandishi wa habari wanaandika habari kwa ajili ya kupata nafasi za uteuzi. Hili jambo ni baya, sio jambo zuri, kwa sababu linaweza likaifikisha nchi mahali pabaya.
Mafunzo ya leo ni yamehusu kuripoti ama kuandaa habari zinazohusu uchaguzi. Mafunzo kuhusu uchaguzi kwa kipindi hiki ambacho tumeletewa ni kipindi sahihi, kwa sababu kwanza tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu wa kuchagua viongozi mbalimbali katika taifa letu. Tunachagua madiwani, wabunge pamoja na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama wananchi tuna jukumu sasa la kuwapa elimu waweze kufahamu vitu gani vya kuzingatia katika kuchagua kiongozi. Na ili mwananchi aelewe lazima apate elimu kupitia vyombo vya habari. Sasa hivi vyombo vya habari tumeingiliwa na utitiri mwingi wa vyombo vya waandishi makanjanja wanaita. Mtu anaripoti tu kitu anapokiona, labda mgombea ameongea kwenye mkutano, ataripoti kitu tofauti. Lakini kama umepata mafunzo, mfano kama tulivyopewa sisi, ni rahisi kuripoti kitu sahihi. Lakini pia hii itatujenga sisi kuingia kwenye weledi na kutuondoa kwenye zile changamoto ambazo tunasema kwamba waandishi tupo katika mlolongo wa kupotosha umma kutokana na kile ambacho tunakwenda kukiripoti. Lakini kupitia mafunzo haya, mimi naamini tumepata elimu ya kutosha, itakwenda kutusaidia kuripoti habari ambazo zina usahihi, habari za kweli, kwa sababu tunajua wapi tupite, wapi tuingilie, tufanye nini ili tuhakikishe kwamba tunatoa habari ambayo haitaleta mtafaruku katika jamii.
Mafunzo kama waandishi kuna taratibu za kiuandishi zinafahamika siku zote, lakini kwenye mafunzo kama haya tunapata ule ukumbusho, unatukumbusha namna ya kufanya. Kwa mimi binafsi kwangu yamekuwa mafunzo mazuri kwa sababu yamenikumbusha taratibu na nini natakiwa tukifanye zaidi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi. Kwa mfano kama swala la background likana kidogo lilizua Mjadala sana, kwa sababu kuna ule utaratibu watu wengi wanaandika story unaikuta kama inaelea tu, yani hujui huko nyuma kilitokea kitu gani na sasa hivi kuna nini. Kwa hiyo mimi naona imekuwa ni kitu kizuri, kitaenda kutujenga zaidi katika uandishi wa stori zetu zaidi kuelekea kipindi hiki cha uchaguzi.
Ripoti kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Bandari uliopo halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani mkoani Mtwara. Mimi ni Heri Abdalla na hii ni Chivihi Media.